Allah subhanahu wa ta'ala. Tumo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, yani tumo katika msimu wa kuchuma kheri, na kwa kuwa tumo katika msimu wa kuchuma kheri, insha Allah naomba tutumie muda mfupi kukumbushana moja kati ya ibada muhimu sana, halafu kwa bahati mbaya sana imesahaulika na kudharaulika kwa kiwango kikubwa katika jamii yetu. Ibada ipi? Ni kupendana na kuoneana huruma. Tumefika mahala wanadamu sisi tunasahau kwamba kupendana na kuoneana huruma ni ibada, na kwa kuwa tumelisahau hilo, tumeondosha mapenzi baina yetu, na kwa kuwa huruma inazaliwa na mapenzi, inashindikana kuoneana huruma kwa sababu yamekosekana mapenzi kabla. Ndugu zangu katika imani, kupendana ni moja kati ya ibada kubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu, na ukitaka kujua kwamba ni ibada kubwa, ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiweka kuwa ni moja kati ya masharti yatakayompelekea mtu kupata iman, na kwa imani ndiyo mtu ataipata pepo. Rudi katika hadithi ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, ikapokelewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu inamilikiwa katika utawala wake, katika ufalme wake, ndani ya mikono yake, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka mpendane. Tazama, yasikilize vizuri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharti la kuingia peponi ni kuwa na iman. La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamwezi mkaingia peponi mpaka mwe na iman, mwe waumini. Lakini vipi watu wataipata iman? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi mkawa na iman mpaka mpendane. Kwa hiyo sharti la kuipata iman ili uingie peponi, muwe mna tabia ya kupendana. Lakini tuulizane, yako wapi mapenzi leo baina yetu? Kupendana ni ibada kubwa sana, na uthibitisho mwingine wa hili, tazama malipo anayolipwa yule ambaye atakuwa anapendana na mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi katika hadithi al-Qudusi pale alipotoa maelekezo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyama, Allah atakuja kuzungumza siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu? Maana kupendana iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunazungumza mapenzi, hatuzungumzi kutamaniana watu wakaingia kwenye zinaa. Tunazungumza kupendana, yani hali ya mtu kumjali mwenzake, kumheshimu mwenzake, akawa yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kumwonea huruma mwenzake. Allah atauliza siku ya Kiyama, wako wapi waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu? Allah atasema, alyawma udhillahum fi dhilli, leo nitawafunika katika kivuli changu. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Hebu tazama, watu wanafika kupewa kivuli cha Allah katika siku nzito kama hii, ni kwa sababu walipendana hawa. Haya ndiyo malipo wanayolipwa wenye kupendana, wenye mapenzi ndani ya nyoyo zao. Swala tunaulizana tena, je, mimi na wewe tunaingia hapa? Mimi na wewe tunapendana? Kama tutakuwa tunapendana, basi tuanze kuwa na bishara njema tangu hapa duniani. Kama tunapendana mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tujipe bishara njema. Na kwa nini tujipe bishara njema? Kwa sababu tayari tumepewa bishara hii ndani ya dini yetu, kuanzia na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoelekeza yeye mwenyewe Allah katika hadithi nyingine, hadithi al-Qudusi. Allah akasema, Almutahabuna fi jalali, wale ambao wanapendana kwa ajili yangu katika utukufu wangu mimi, lahum manabir min nur, watakwenda kuwekwa kwenye membari za nuru, yani wawekwe watu wa juu kabisa. Tunafahamu habari za membari, siku zote ni watu wakubwa wakubwa ndio ambao wanakaa kwenye membari. Kwa hiyo ukiwekwa kwenye membari ya yaumul qiyama, manake wewe ni miongoni mwa watu wakubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu wewe ni mkubwa, basi ule ukubwa wako watauonea choyo wale ambao hawakupewa. Na ndivyo inavyokuwa hata hapa duniani, si tunaoneana choyo? Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaghbitahum an-nabiyuna washuhada, hawa waliokuwa wanapendana kwa ajili ya Allah watakapowekwa kwenye zile membari zenye nuru wataonewa maya na manabii na mashahi, yani mpaka manabii wanawaonea wao choyo. Kwa nini wapewe wao? Sisi tunatamani na sisi tungepata. Nani hao? Almutahabuna fillah, wale ambao wanapendana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakaopendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupendana kunazaa kuhurumiana. Hivi ni vitu viwili, hauwezi ukamwonea huruma usiyempenda, na shati inaanza mapenzi, na ndivyo alivyokuja hata ndani ya Qur'ani. Allah anasemaje? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yanatangulia mapenzi, mapenzi ndio yanazaa huruma. Basi ziko wapi huruma leo? Laitani tungekuwa tunapendana na kuoneana huruma, matatizo mengi tulionayo katika jamii yangekuwa hayapo. Tumefika mahala leo tunadhalilishana, udhalilishaji umetamalaki katika jamii yetu, umechukua nafasi kubwa. Kwa nini udhalilishaji? Ni kwa sababu hatuna mapenzi. Kuondoka mapenzi ameondosha huruma. Tunafika mahala leo hata wafanya biashara wamekuwa wanapandisha bei za juu kabisa. Nini? Hawana mapenzi, wanakosa huruma. Alafu tena zinatafutwa sababu zilizokuwepo na zilizokuwa hazipo. Hatuna mapenzi, na kwa kuwa hatuna mapenzi hatuoneani huruma. Mengi tunafanyiana, watu wanaiba ni kwa sababu hawawapendi wanaowaibia. Dhulma zimezagaa ni kwa sababu hatuna mapenzi. Yamekosekana mapenzi, huruma imeondoka. Ndugu zangu katika imani, turudini katika dini yetu, tuyakumbuke maneno ya mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipotuelekeza kwamba tusipokuwa na huruma hatutaonelewa huruma na sisi. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man la yarhamu nnasa la yarhamuhumullah, yule asiyewaonea huruma wanadamu wenzake. Mtazame fasaha huyo, hakusema Waislamu wenzake, binadamu, kwa sababu binadamu yoyote ana heshima yake. Ndivyo ilivyokuja, walaqad karramna bani Adam, sisi tumemtukuza mwana wa Adam. Asiyemwonea huruma mwanadamu mwenzake, basi na Allah hatamwonea huruma mtu huyo. Na ukitaka kuyaona haya kwamba ni ya kweli, Mtume maneno yake hayakuanguka. Watazame wale wasio na huruma katika jamii, vipi unakuwa mwisho wao. Miongoni mwa wasio na huruma ni wadhalilishaji, tazama mwisho wao. Miongoni mwa wasiokuwa na huruma ni wizi, tazama mwisho wao. Miongoni mwa wasiokuwa na huruma ni hawa washirikina wanaotufanyia kila aina dhila na idhilali, kama ni kuroga, kama ni kufanya yepi. Hili silizungumzi zaidi, Ijumaa ijayo insha Allah hapa tutakuja kuyazungumza hayo. Lakini watazame wanauza madawa ya kulevya, si hawana huruma na vijana? Tazama mwisho wao, kwa sababu man la yarhamu nnasa la yarhamu Allah, asiyewaonelea huruma wanadamu wenzake hataonelewa huruma na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka unauza madawa ya kulevya, wewe huna huruma. Kwa hiyo na wewe hautaonelewa huruma, na utaanzia hapa hapa duniani, kwa Allah unaenda kumalizia. Mpaka unafanya udhalilishaji, wewe huna huruma, yatakukuta hapa hapa duniani.
Jitahidi ndugu zangu katika imani, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi tungali tunayo, tuwe na mapenzi, na kama tuna mapenzi tuwe na huruma, tupendane, tuoneane huruma. Tuna mengi tunafanyiana ni kwa sababu hatuoneani huruma. Tazama leo wafanyabiashara wanavyofanya ghushi katika biashara zao. Mtu anakuja na bidhaa imemaliza muda wake, inabadilishwa paketi zile, inaonekana kama imetengenezwa jana, kumbe imesha expire. Analeta maradhi. Mwingine anafanya ghushi, anatia vitu ambavyo havifai katika vyakula. Alimradi tunafanyana mambo ya ajabu ajabu. Lima? Kwa sababu hatuna mapenzi, hatuoneani huruma. Turudini visiwa vyetu hivi, wazee wetu waliishi kwa mapenzi na kuoneana huruma. Ndiyo maana haya madhila yaliyopo sasa hivi hayakuwepo wakati wao. Haukuwa ukisikia watu wanafanya udhalilishaji, haukuwa ukisikia watu wanaiba. Mtu anaondoka kwake mwezi mzima, nyumba anatia tumbuo tu. Kwa nini? Walikuwa wanaishi kwa mapenzi. Na wallahi kama tutarudisha hayo, tutakuwa tunapendana sisi, tutakuwa tunaoneana huruma. Hakutakuwa na sehemu salama na nzuri ya kuishi dunia nzima kama Zanzibar. Labda watu watuige sisi, na inawezekana. Tuchukueni hatua, tujitahidini na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu za kuweza kupendana na tuoneane huruma, na iwe sababu miongoni mwa sababu za kuingia katika pepo yake. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha qul Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil